Sana kuzijua hizi mode ili uweze ku interactive na command line interface. Kuwa na command line interface.
Umeshare mkuu?
Oe.
Umeshare?
Ndo na share hapa. Yaani naongea huku na share. Yaani kwa naongea huku na share screen. Kwa hiyo nadhani sasa hivi imekuja. Hello.
Eh, tunaiona mkuu.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa naongea kuhusiana na hiyo command line interface, namna ya kuingia, ambapo tumesema kuna user mode, naomba ni brush kidogo.
Uko sawa.
Kuna user mode, privilege mode na configuration mode. Mode zake zinaonekana hivi. User mode kwenda kwenye privilege unatumia neno enable. Privilege kwenda kwenye privilege unaweza kufanya mambo mengi ikiwemo show command. Nilisema hii ni tool ambayo unatumia ku troubleshoot. Ukikosea IP kuweka vibaya, sio ukikosea subnet, tutaona hizo command, lakini we start with the keyword show. Lakini privilege mode tunakwenda kwenye global tunatumia neno config terminal, wengine wanaandika config t, yote ni sawa. Kuna baadhi ya abbreviation command zinakubali, lakini ukiona nyingine zitakataa. Either kwa mfano config t kungekuwa kuna neno terminal na time ingekataa, ingetaka uandike kwanza t a au i ndio ingekubali. Lakini namna ya kutoka sasa kwenye zile, tukaona pia namna ya kutoka kwenye zile mode kurudi nyuma. Ukiwa kwenye configuration kurudi kwenye privilege unatumia neno end au exit. Ukitumia neno exit unaenda one step before, yani unarudi step moja. Lakini ukitumia neno end unaenda direct to privilege mode. Ikiwa na maana gani? Unaweza kukaa kwenye configuration mode lakini kwenye interface mode, kwenye sub interface, yani kuna sub interface. I mean sub mode. Ukiwa kwenye configuration mode ukawa na sub mode ya interface au ya line VTY, ukiandika neno end inakutake direct kwenye privilege mode. Kwenye privilege mode kurudi kwenye user mode ndo neno exit. Kwa hiyo sasa nitafungua Packet Tracer. Kuna watu walikuwa wanasema hawana uzoefu nao, usipate shida. Cha kwanza tutafanya installation, na mimi nilishaja na setup na watu wamesha install. Lakini pia cha pili utazingatia Packet Tracer ya kipindi ya miaka hii inazuia sana, inahitaji login. Yaani una account Cisco. Hata ku download tu inahitaji uwe na account. Ndio maana jana nimeshare pale kwa sababu kama huna account ku download ni kimbembe. Ukidownload unaweza ukapata zile zamani, lakini kuna baadhi ya features utazikosa. Kwa hiyo sasa ili kuepuka kutaka kulogin wakati umeifungua, mimi nimeifungua nikiwa kwenye internet imefunguka kwa sababu, ngoja nikate kwanza. Kwa sababu tayari nilishajisajili mimi na account Cisco huko. Kwa hiyo nikifungua hivi nafungua, oh, ni search kitu kingine. Ukisearch, ukitaka kuisearch unabonyeza window hapo una search. Nadhani wengi wote ni IT huko, kwa tunafahamu. Naomba nisiongee kama hayo ni aache. Uta search tu hapo utaipata. Au kama umeweka shortcut ni vizuri kwenye ili iwe rahisi kuibonyeza. Kwa hiyo sasa ukishaifungua, haifunguki. Hii ndio umeona hii ni very ni currently, yani ni currently sana hii hapa. Hii ni current sana. Hii ni current sana. Yani ni version ya mwisho. Ukitaka kuona version unakuja hapo kwenye help, unaenda about, utaona version hapa chini. Version 9.00 ngapi. Sasa kuna baadhi ya simulation mtu anakutumia ya Cisco. Ukifungua kwako unashangaa upgrade your version. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia mimi natumia version gani? Kwa hiyo unatakiwa kuwa na latest. So ukishaifungua inakaa hivi. Sawa? Tutaanza practice na Packet Tracer kwenye Gen 3 pia mnaweza mkaitumia. Kwenye Packet Tracer kuna physical na logical. Physical inaonyesha jinsi devices zilivyo, really device kama devices zilivyo. Ambako hapa juu utaona hapa juu physical hapa. Achana na hii home city. Lakini logical inaonyesha kwamba umeconnect vipi hizo device, ndio hapa hivi. Physical ndio ile inaonyesha physical location ya kitu. Yaani kama ile video umeiangalia, utaona baadaye nikikuonyesha physical utaona zile kama ile switch ilivyo kwenye ile video niliyotuma kwenye group inafanana kabisa na ile neno physical zinaonekana huko. Kwa hiyo inaonyesha physical device ilivyo, lakini logical ndio tunaangalia umeconnect kwenye port gani, interface gani. Physical ni location based, iko mahali gani, zimewekwa kwenye rack, sijui kwenye nini. Lakini unapokuja logical ndo tunaangalia hizo connection za port. Sasa ukishakuja huku upande wa chini kushoto ndo kuna sehemu ya network device, kuna sehemu ya end device, kuna sehemu ya component nyingine, lakini sisi tutadeal na sehemu tatu ambako ni network device, end device na cable. Hii cable hii, hichi kidude kama kinyota sijui kilichokaaje.
Ambako kwenye cable sasa kuna ile tuna straight through cable alafu na crossover cable. Tunakumbuka straight through ina connect different device. Kwa mfano switch na router ni different devices. Lakini router na router tutatumia crossover. Ila sasa modern switches we no need ya kuzi identify hizi. Hii ujue tu kwenye yale maswali ya multiple choices. Umeona eh? Lakini siku hizi ukitumia hata auto na detect tu yenyewe inaweka. Ila sana nitatumia crossover pale inapohitajika, lakini straight through pale pia inapohitajika ili tuelewane. Kwa hiyo tutadili na hichi hapa kwa ajili ya kupata network device ambayo tutapata router, switch, hub, wireless kama unahitaji kufanya wireless, firewall kama tutafika huko, na clouds kama unataka. Lakini kwenye end device hapa kuna computers, servers, server ni end device. So network device. Network device ni ability, ni network ambayo inafanya packeting, forwarding of nini packet. Kwa hiyo so tu kuforward hata kuprocess switch inafanya forwarding kwa kulearning MAC addresses na mambo gani. Router hivyo, firewall hivyo, kwa hizo network device, lakini server hii iko kwenye end device, sio network device. So hizi hapa ndo vitu ambavyo tutadili navyo. Kwa hiyo sasa ukiambiwa labda tunatumia, unataka kuweka switch kwenye packet tracer, unatakiwa kuja hapa upande wa kushoto chini, bonyeza device, alafu nenda kuna router, kuna switch. Wewe unataka nini? Labda sisi tutengeneze format. Sisi leo tunataka tuweke simple network kama zinavyokuja huko kwenye utumishi. Waga ni switch mbili, switch moja, router moja, wala sio vitu vingi. Kwa hiyo tutakuwa na router hapa, alafu kuna switch. Lakini kwa hiyo tutakuwa tuna end device ili kutest vitu vingine. Sio ile device ndio nilikuwa kanichoka spelling error na mimi nipeleke KK nikaanza kujifunza kusoma na kuandika ya Kiingereza. So router, switches na end device. Kwa hiyo tutakuwa na single connection, yani tuna router tunapeleka kwenye switch basi, hatuna mambo mengi. Vitu vingi tutavifanya tu hapa, kwa sababu hata utumishi utakutana na router na switch peke yake. Baadaye tutakuwa na bonus ya kufanya live switch hapa, hizo basic configuration kama nilivyoonyesha kwenye video pale. So hapa nitarudi kwenye packet tracer yangu sasa, nataka router, nabonyeza hapa. Kuna different router version, kuna hii nini sijui, kuna hii, kuna hii, kuna nyingine ukizichukua zitakuhitaji uweke port, yani zitakuwa hazina interface card yoyote, network interface card yoyote. Network, nikisema network interface maana yake hamna port yoyote, hamna port. Nitakuonyesha hizo port. Lakini sasa na prefer, umeona hii switch tutatumia router hapa 229 11, 291, 2911 hii hapa. Sasa nimeziba nani, ngoja ni enable, it's not necessary hichi kitu ninachokifanya hapa, ngoja ni enable ili uone ninachomaanisha hapa. Nilikuwa nimetoa kuonyesha hii model. Umeona hii model yake ni 218, 2911. Tutatumia na switch. Sasa kwenye switch sasa kuna utofauti. Previous zamani huko walikuwa wanafanya switching kwenye upande wa MAC address tu, yani inatumika kudeal na MAC address only. Lakini siku hizi kuna switch zinaitwa layer 3 switch. Hizi zinatumika kwa ajili ya routing. Sasa kulingana na architecture ya network unakuta kuna sehemu ya core switches. Kwa hiyo hizi hadi zina process router kama ilivyo router. Yaani zinafanya zile kazi za router kabisa na zina port nyingi. Tena hii ndio nzuri, unakuta una lot of ports. Router ina port chache sana. So tutatumia hii switch hapa, sisi hatuhangaiki na mambo mengi. Hii switch imeandikwa 2960. Wote tumeona hizo model eh?
Ndio kiongozi, tumeona.
Kama tumeziona sasa nazitoa, waga sipendi kuviona hivi vidude vinaniwekea mambo mengi.
Zinaonekana.
Kwa hiyo ukitaka kuvitoa unaenda kwenye option preference. Huku kuna vitu unaweza ukatoa ukarudisha, unatoa show device mode, sitaki. Sawa eh? Kwa hii tutainame kama R1, tutakuja kuiconfigure hivyo hivyo, hii tutainame kama switch 1. Sawa eh? Baada ya hapo tutafanyaje? Ni vizuri ukasave configuration zako, lakini mimi sitasave hii. Utakuja kuna watu wanabonyeza, sisi wote ni IT, utabonyeza control S, utasave folder lako hapa labda.
Basic router and switch configuration. Kama nitaenda haraka mniambie. Huo ugonjwa sijui mnao. Haya. Kwa hiyo ikishakuwa hivi sasa unakuja kwenye cable. Kwenye cable nini nimekuambia ni hiki kialama kama kiupinde kimewaka hapa kama kanyota fulani hivi. Sasa actually unaweza ukatumia direct connected, lakini ukitumia direct hii ya kwanza hii, nikifanya auto connection itafanya hivi, nitaweka hapa na hapa, ita select yenyewe cable. Yaani umeona imechukua gigabyte 1 fast Ethernet 1, maana yake ni port ya kwanza ya kwenye switch na port ya kwanza ya kwenye router. Sasa hiyo mimi kitu siipendi. Nataka kwa mfano kama router yangu nikiweka cursor hapa nitaona hizi port. Kama router yangu ina port zote za gigabyte, napenda kuiconnect kwenye gigabyte ili kuepuka ile sawa, kuna ili kuepuka kwamba huku kuanza kufanya auto negotiation ili zikubaliane. Mambo gani? Kwa hiyo ninachokifanya nakuja hapa kwenye crossover, kwenye straight through. Kumbuka straight through ndio inayochukua different device. Nabonyeza hapa kwenye router pap. Nikibonyeza itaniambia nataka niweke interface gani. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua nataka interface fulani. Hata kule unaambiwa kabisa. Tena ni vizuri tukazoea. Kule wanakuambia kabisa. Wanakuambia chukua interface fulani ichomeke kwenye any port, lakini muda mwingine unaweza kukuambia specific interface kabisa. Kwa hiyo utakuja one hapa, utakuja bonyeza hapa utaiweka. Mimi nimeweka kwenye Ethernet zote. Sasa switch port by default ziko on when connected. Switch port. Yani port interface za switch. Lakini kwenye router ziko by default off, tutaona baadaye. Kwa hapo tayari nimesha connect. Sawa? Hapo tayari nimesha connect. Sasa basi nakuja kwenye issue ya physical. Iacha hivi, ukija kwenye physical hapo, ukibonyeza physical, ukabonyeza home, ukabonyeza corporate office, ukabonyeza haka kadude kanakoonekana hapo. Umeona inavyoonekana hapa? Zinaonekana rack. Simeziona eh?
Johnson Engineer,
Naam.
samahani bana, uliniacha namna ya kuconnect switch na router yako.
Sasa narudi pale. Lakini physical mmeona eh?
Inaonekana.
Umeona, hii ndio maana ya physical. Yaani kama ile router, ile switch niliyoishia pale. Ukicheki switch, ukicheki router hapa juu, hii router inakuwa hii ni rack, ile ni cabinet, watu wanasema cabinet. Hii ina poti ndogo sana. Lakini kwenye switch umeona zilivyo nyingi hizi. Sawa eh? Kwa hiyo naomba nirudi kwenye physical ili tumuite mwenzetu. Nimesema hivi, una njia mbili za kuconnect. Unaweza ukatumia hiki kialama hapa chini, angalia kushoto kwako, kushoto. Sasa ukikaa kwako sio unaona ni kulia. Upande wa huku kushoto, upande wangu ni kushoto. Sasa na nyinyi nadhani ni kushoto pia. Kushoto chini mwisho kuna hiki kialama kama ki star, eh? Hiki ni auto.
Ndio.
Kwanza utakibonyeza hapa mwanzoni kwa sababu tunadili na sehemu ya network na end device na haka. Nikibonyeza hapa, nikibonyeza hichi cha kwanza hivi, kitanipa auto, yani kitachagua chenyewe. Lakini kikichagua chenyewe, umeona hapa kimenipa gigabyte 0, huku kimenipa fast ethernet 0. Kwa sababu si auto ina connect port ya kwanza tu, yani port za kwanza kwanza. Kwa hiyo nikiweka cable nyingine itachukua ya pili, nikiweka nyingine itachukua ya tatu, inaenda sequential. Lakini mimi sasa naweza nisitake hicho kitu, nikasema mimi nataka port fulani na port fulani ndo niweke, labda gigabyte na gigabyte. Ili kufanya hivyo inabidi nijue hizi si switch. Naomba tulishike ile hata kwenye oro, kwenye written unaweza kukutana nalo. Device kati ya different device zinaconnectiwa na straight through cable. Kwa straight through cable ni cable ambayo inatumika connect different device. Lakini crossover cable ni cable inayotumika kuconnect the same device. Yaani switch na switch huwezi ukatumia straight through, itapishana. Lakini inatumia crossover. Kwa sasa mimi nimeshaona hii ni switch, hii ni router. Hizi ni different device. Router na end device kama computer ni the same device. Mtashangaa hapo. Alafu switch na nini na computer ni different device. Sawa? Pata muda angalieni hizo nani, kwa sababu unaweza kukutana nazo kwenye written. Kwa hiyo sasa nitakuja hichi cha tatu, nikiweka kialama hapa Sijui kama mnaona kwa chini nitaona kabisa pameandikwa copper straight through. Sijui kama mnakaona Mungu wangu. Kako chini sana, maandishi madogo, lakini ni cha tatu, kidude cha tatu kutokea kushoto kwako kwenda kulia. Kwa hiyo ni cha kwanza kile chenye kama nyota, cha pili ni console cable, cha tatu ni hiki hapa copper. Kwa hiyo nikishabonyeza ile copper sasa, rafiki yangu, nakuja nabonyeza hapa kwenye hii router ilivyo, naibonyeza ile router.
Ndio.
Nikibonyeza tu simuone hichi alama hapa kiko kama kikebo, kama kimswaki hivi. Kinamaanisha kikebo yani. Kwa hiyo nikibonyeza hapa kitaniambia ni select interface ninayotaka mimi. Kwa hiyo mimi naweza nika select sasa interface gigabyte 0 au 2 au ngapi. Kwa hiyo mimi nachagua hii. Kitakuwa kimejishika kinaning'ang'ania. Nitakipeleka kwenye switch juu hapa hapa, nitabonyeza tena. Nikibonyeza kitaniambia nichague interface. Kwa hiyo naweza nikachagua interface yote mimi ninayotaka. Ila labda mimi nataka gigabyte kwa gigabyte. Ila sio kwamba ukiweka kwenye fast haiendi. No, no, no. Fast ethernet inaenda. Lakini nataka gigabyte kwa gigabyte. Kwa hiyo itakuwa hivi. Nikasema hivi, poti za router by default hazifanyeje? Haziwi active, lazima uzi enable. Za switch ziko active, lakini za router sio active. Sasa ili unielewe, nataka niweke kompyuta hapa. Nakuja kwenye device and device, nachukua kompyuta hapa. Kompyuta moja na ya pili. Hizi nitatumia auto connect tu. Nitachukua cable hapa, nitachukua hapa juu, nitavuta chini. Nitachukua, nitaenda tena, nitachukua hapa, nitavuta chini. Sasa kwenye packet tracer unatakiwa kusubiri sekunde kadhaa ili ziwe active. So unaona hapo kuna amber color. Lakini unaweza ukaamua kuforward, kufanya forwarding. Yaani kupeleka peleka mbele. Utapelekaje mbele? Upande wako wa kushoto kuna kialama hapa kama kiaro. Ukipeleka mbele una forward. Umeona imeenda moja kwa moja, imekuwa zote zimekuwa kijani. Tuko wote kwa pamoja?
Hebu rudia hapo kwenye kuforward.
Ehe. Kwenye nani? Kwenye switch. Unapo connect kwa ukisha connect ile port, haiendi direct kwenye nani? Na tukao port nyingine. Haiendi direct kwenye forward, yani inakuwa amber. Hii ni nature packet tracer. Yani inakuwa kama ina buti fulani hivi. Unaona hizi rangi huko pembeni huko. Angalia hapa. Umeona hapa? Sasa ili kuipeleka mbele iondoke hapo, unabonyeza kialama kama kiaro hapa. Ukikibonyeza inakwambia fast forward time. Ukibonyeza hivi na forward, yani inaiforce kwenda haraka. Tumeelewana?
Ah, sawa sawa.
Lakini hizo ni poti za switch ndo zinakuwa hivyo kwa sababu ziko by default ziko active, lakini kwenye router ni by default ni down. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kuna mwenye swali? Kwamba niruhusu maswali kabla sijaenda sasa kwenye kile ambacho tulikuwa tunakizungumza muda huu hapa, hizo basic hizi. Nadhani mwanzoni tumesema tutapita huko. Kuna mwenye swali? Jamani, tunaelewana? Eh?
Tunaelewana, tunaelewana.
Kama tunaelewana nashukuru. Sasa tuendelee.
Tunaelewana, tunaelewana.
Ehe. Sasa tuanze process ya kwanza ili kuelewana. Tulisema kujua namna ya kuinteract na hizi mode. Sasa tu interact faster alafu turudi. Kwa hiyo nitaingia kwenye router. Sasa kwa sasa tutatumia tu GUI, graphical user interface. Yaani tunapobonyeza tunabonyeza bonyeza. Lakini kwenye really angalia ile video niliyoituma. Nimeonyesha kwamba kuna port una connect unaiweka huku, lakini tutaona pia hapa baadaye. Japokuwa tutaona switch, lakini tutaona tunavyo access. Kwa hiyo kwenye really ni vile hamna mahali pa ku double click. Kwa hiyo uki double click hii router, uki double click itakuja hivi, ambayo naomba niongeze ukubwa kidogo ili tuone wote.
Nimesema tumalize twende kwetu mjomba. Kila mtu aende kwake. Nenda kwako nende. Sawa, tuondoke. Lakini utakapokuwa nyumbani, endelea kuitafakari jambo hili, maana ni jambo la heri sana.
Ehe, hapa sawa. Sasa ikishakuja hivi, ukisha double click inakuja hivi. Kuna mahali pameandikwa command line interface. Naomba tusikilizane. Hii utakutana nayo. Umeona hilo swali hapo, would you like to enter the initial configuration dialog? Naomba tu kama tunaiona tunaweza tukasema ndio, tunapaona. Tuko sawa wote?
Tunapaona.
Kama upone naomba useme, kwa sababu yani hata ukienda kwenye zile switch za kule ana router, kwanza utaiwasha mwenyewe, utaipa kama sekunde kama ukiwa unaendelea kusoma maswali mfano utaipa kama ili iendelee kuboot na boot.
Tupo sawa, tupo sawa.
Hii hapa ningekuwa sijaiwasha tungeiboot hapa tungeona inatumia muda kama dakika 2, 3, 4 au 5 hivi ili ifanye booting. Kwa hiyo ikimaliza tu itakuuliza swali, will you like to enter the initial configuration? Usije ukasema ndio. Utasema no. Utaweka tu n hapo. N ndogo vizuri tu. Sawa? Unanisikia? Utabonyeza enter. Ukisema ndio itakulazimisha kuingia initial configuration ambayo itakuanza kutaka useti kwanza hichi ifanye hivi. Yaani badala ya kufanya kwa command itakutaka ufanye kwa hiyo itakwambia fanya hichi kwa utafanya, fanya hichi utafanya. Sasa utaweza kujikuta umeenda nje ya swali. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka no ili kuwa na fresh configuration. Kama nilivyosema kialama cha user mode ndio hicho. Kwa hiyo hapa tuko kwenye user mode. Tuko kwenye user mode. Ili kwenda kwenye privilege nimesema naandika neno enable. Kama nitaenda speed mniambie. Naandika neno enable. Ukishaandika neno enable unaweza ukaweka alama ya ulizo. Alama ya ulizo ni partial, ni full, ni help. Kuna partial help na full help. Partial help maana yake naweza nikasema labda nataka command zote zenye T, nikiweka alama ya ulizo zinakuja. Hiyo ndo partial. Lakini full help maana yake nikiweka alama ya ulizo hivi zinakuja command zote zilizoko kwenye privilege mode. Kwa hizo zote naweza nikazifanya hizi zote. Sawa? Kwa sisi tunataka tuende kwenye configuration. Kwa hiyo tutasema config terminal. Hapa ni kwenye configuration terminal. Nimesema sasa ukitaka kurudi unaandika neno end. Ukiandika end unarudi kwenye privilege. Ukiandika exit unarudi mwanzoni. Kwa hiyo ninaweza kusema enable config terminal. Alafu nataka niingie kwenye interface. Kwenye interface nani, ngoja tu niingie kwenye interface wala usipate shida, nitakuelekezeni. Nimeingia kwa sababu moja. Kuna command nimeandika hapa nikasema hivi, kama utatumia neno end itakupeleka direct kwenye privilege. Ukiangalia hapa tuko kwenye sub interface. Siko kwenye configuration mode, no, niko kwenye interface mode. Kwa hiyo nikiandika neno end by direct inanirudisha hapa. Hichi ndio nilichokuwa namaanisha. Sasa nadhani tumepata experience ya practical namna ya kuinteract na hizi mode. Kwa hiyo ukiingia kwenye practical lazima ujue kuna user mode, kuna privilege mode, kuna configuration mode. User mode nitaenda kwenye privilege mode ambako nitashow command chache chache na show command chache chache zote by the way zinafanyika pale za kushow. Lakini nikitaka kufanya configuration au changes lazima niwe kwenye configuration mode ambako tunaandika neno config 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 terminal. Sawa eh? Unaweza kuandika neno config terminal. Sasa nikiwa hapa kwenye basic natakiwa kufanyeje? Nikiwa kwenye router natakiwa kuimplement initial setting on a router and end device. Anapokuambia end end device maana yake kama kuna interface ya kuconfigure. Configure initial router setting. Sasa kwenye initial router setting zingatia yafuatayo. Cha kwanza, device setting ya kwanza kabisa uta change host name. Kisha change host name unatakiwa kubadilisha ambako ukiwa kwenye configuration config kwenye hii config mode ukiwa hapo utaandika tu neno host name. Naomba hii command ndo tunaanza. Utaandika tu neno host name, kwa mfano R1 itabadilika itakuwa R1 config hivyo. Baada ya kubadilisha host name utatakiwa kuconfigure security. Ndio ile wanakuambia use your, wanakupa kwa mfano hapa.
Bwana Johnson,
Naam. Karibu. Karibu.
mficha uchi azae, sina shida network hapa.
Oh, pole sana. Kuna muda unione.
Naona
Poleni sana kwa kweli kwenye changamoto ya network, lakini hapa nilipo tunairekodi session. Nitashare linki, mtaweza kuipakua. Sawa.
Okay.
Poleni sana kwa kweli, hiyo changamoto hiyo. Poleni. Kwa hiyo nitashare link moja kwa moja, utaweza kuipakua. Yaani ikimalizika tu hapo na generate link yenye comment share. So, lakini sasa kama unaona isikusababisha utoke, ni vizuri tuka discuss wote rahisi. So tuendelee. Kwa hiyo nitafanya hostname configuration, nitabadilisha hostname. Cha pili, hivi vingine sitaandika hizo command zinavyokaa. Nitasema tu. Cha pili, utatakiwa ku configure security. Ambapo security utasecure user access mode, ile user mode uhakikisha una block hii hapa kwa kuconfigure console cable, console login, ambako natumia neno line console 0. Sasa kwa nini ni 0? Tusikilizane. Ni 0 kwa sababu console ina allow only a single person at a time. Muda mwingine tunasema ni out of band interface ambayo imetengenezwa kwenye hizi device za network au network device zote zina console cable ili kwa ajili ya management only, na lazima uplug. Though siku hizi kuna console inaitwa iLO port, ile ni ya interface wise, ni ya kwenye internet, ile unaruhusiwa kulogin zaidi ya moja, ila console ambayo tunaijua ni single user login, yani ndio maana ile zero ina count single person. Tofauti na line VTY utakuta line sijui VTY 0 to 15, maana yake hapa ni watu 16 wanaweza wakajoin, au 0 sijui to 04, maana yake watu watano wanaweza wakajoin. Ikiwa 04 maana yake ni 0 1 2 3 mpaka 5, maana yake ni watano. Ikiwa 0 15 maana yake ni 0 1 mpaka 15, ukihesabu ni 16. Kwa hiyo sasa ili kusecure hiyo user access mode utaconfigure console, line console, alafu utaconfigure, utasecure security nyingine, utasecure user nani privilege mode, ambako hapa utatumia neno enable secret au enable password. Hizi usizifananishe, yani ukitumia neno secret na neno password usiziweke the same. Yani kwa mfano enable secret minja, enable password minja, kuna message itakuja. Au enable password minja, enable secret minja, kuna message itakuja. Better ukazitofautisha. Na zikifanyiwa configuration zote mbili, yani mtu akaconfigure hii na mwingine na hapo hapo akaconfigure na hii, au akaanza hii akaconfigure na hii, kwenye privilege mode itakayotumika ni secret kwa sababu ni more secure. Kwenye enable password ni plain text, plain text. Show password, it shows password clear, sijui ndio hivyo, inaonyesha ile password clear. Na tusikilizane, kwenye practical wanakuambiaga utumie enable password, usije ukajichanganya ukatumia secret unless umeambiwa. Kwa nini? Ukitumia neno secret, wao wenyewe hawataelewa kitu ulichokiandika, kwa sababu ita encrypt kwa MD5, ita encrypt, tutaona hapo. Lakini ukitumia neno password inaonyesha kabisa password iliyowekwa ni minja. Lakini pia baada ya kuziconfigure unatakiwa kusecure all plain password, ambako utaandika neno service password encryption. Hii ni kwa ajili ya kusecure only password peke yake, so secret by default iko secured, password peke yake, ambako password zinakuwa kwenye line console, zinakuwa kwenye line VTY na zinakuwa pia kwenye enable password yenyewe. Baada ya hapo utatakiwa kuconfigure domain if given, kama umepewa. Kwa mfano unaweza kusema IP domain name minja.com, lakini kwenye huku tutakuwa tunapewaga, yani huku anakupa domain kabisa. Ukiangalia hapo ulipewa domain ya NIT, tunaona eh? Tunaona eh?
Ndio tunaona.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ukiangalia alisema set the host name, tutaenda hivi tuelewane. Set the host name as your exam number. Tutaona baadaye. Create a username and password. So kuna option pia ya ku create a username. Create username and a password. Sawa? Kwa hiyo kuna option ya create username. Telnet hatutagusa leo. Telnet naomba tutasoma kesho mkiwa mna nguvu kabisa. Telnet na SSH. Haya. Alafu na implement security policy to disable VTY access for nini nini, hiyo tutaziona huko. Add login banner. Kwa hiyo kingine ambacho ni basic ni kuconfigure banner. Banner message of today. Sasa kuna message of today na kuna login message. Yaani kuna banner haishiagi tu kwenye banner motd, kuna banner login, but the same command, the same name. Sasa ukiwa una configure banner, utaandika banner, tusikilizane, motd message of today. Hapa utaweka delimiter, yani character, mfano star hivyo, au utaweka hivi mfano. Hakikisha ukiweka character ukaandika message yako, ile character huku mwisho ni the same. Yaani usije ukajikuta umeweka huku reli huku umekuja kuweka at ase, itagoma. Itakupa vitu vya ambavyo havieleweki. Hii at inaweza ikashangaa imekaa kwenye message yako. Kwa hiyo ukianza na hivyo reli utakuja kumalizia na reli. Na uwe makini. Mfano hapa alisema add a login banner that reads. Sasa ukiconfigure kuna wengine tukitumia login banner sasa zinakuwa kama zinafanana. Yaani ukitumia login banner, banner motd, kuna message of today, kuna ambayo login banner nadhani ndio inaanza. Alafu inafuata banner motd, tutaona. Umeona hili neno, naomba tuzingatie. Inaanzia hapa mpaka hivi dot. Hivi dot usiviache. Kuna mwingine anaweza baada ya hichi kialama hivi vi quotation hivi akaweka space, na wewe weka hivyo hivyo. Yaani follow instruction the way ilivyo. Baada ya vile quotation nini kinafuata hapa? Na kabla ya vile quotation nini kiko hapa? Kwa hiyo kama kuna space huku mwisho weka hivyo hivyo. Yaani mtu anaweza kusema NIT transport akakwambia bana uiandike hivi. Akaacha space kwanza akasema NIT transport. Alafu akaweka dot dot dot, akaacha tena space akaandika hivi. Yaani kuna space. Yaani andika hivyo hivyo. Hivi hivi dude vina maana yake, maana yake. Akibana huku wewe usije ukaacha space, na wewe bana hivyo hivyo. Hivi vi character sio kwamba ndo uweke, unaweza ukatumia hizi character ukatumia character nyingine. Tumeelewana mpaka hapo?
Tupo vizuri.
Mimi na swali hapo juu.
Kama tuko vizuri. Karibu, karibu, karibu.
Swali ni kwamba nisaidie tofauti ya kuencrypt na ile open. Hapo kidogo sijakupata.
Aha. Ukiencrypt, ukiandika, ukiwa na configure security ukasema enable secret. Nikaandika minja. Wewe ukija kujaribu kuangalia utaona hivi. Sawa? Lakini mtu akasema enable password minja. I say ukija ukiangalia unaikuta hivyo hivyo. Kwa hiyo service password, kama watu wametumia password, kitu cha kwanza cha kufanya, kwa sababu kuna device unaweza kushangaza enable secret, lakini kipindi cha zamani sio ya saizi. Kitu cha kufanya baada ya kutumia password, unatakiwa kuandika enable nani service password encryption. Hii ndio ita encryption. Sawa? Kwa hiyo ukitumia neno password zinakaa wazi, zinakaa uchi, nitumie Kiswahili kibaya. Sio kibaya by the way. Zinakaa uchi. Yaani mtu akionyeshwa tu running configuration zako ameshajua password yako. Sawa? Sasa basi nimekujibu swali. Lakini utaona practical zaidi.
Okay, sawa.
Ehe. Sasa kabla tujaenda mbali tufanye hivi tulivyovisoma hapa kwenye zile router zetu. Kuna command chache za kuangalia. Cha kwanza, show commands. Cha kwanza unatakiwa kuangalia running configuration. Kabla tujaenda huko. Baada ya kufanya hivyo unatakiwa kusave configuration. Ambako configuration ili kuzisave utaandika copy ukiwa kwenye privilege. Utaandika neno copy running config startup config. Sawa? Not necessary kuandika hiyo, mwingine anaweza kaandika write write itafanya the same, mwingine anaweza kaandika write memory itafanya the same. Ukiwa kwenye privilege, kwenye configuration ukataka kusave configuration zako, unatakiwa kuanza na neno do, manake do the previous command. Yani ninafanya hapa ndio, lakini ni for the ni hii command iko kwenye privilege mode. Kwa hiyo utaanza na neno do copy running config startup config startup config au do write au do write memory. Zote hizi ni kusave. Haya, baada ya kusave sasa tuangalie zile show command. Cha kwanza tutasema show running config, kuna show startup config. Sasa utofauti wake ni nini? Ukisema show running alafu labda huja save configuration zako, umeconfigure uka show run ukaziona kule kuna configuration. I say umeme ukikata ukirudi hauna configuration kwenye router, unaanza moja tena. Tuzingatie ukiwa kwenye practical, I say ikiwezekana kila baada ya kuandika command wewe andika tu haraka do write. So unaweza ukaandika popote ukaandika tu do write alafu endelea. Umeme ukikatika pap, ukirudi utaanza moja. Yaani zile configuration zote kama hujasave unaanza moja. Kwa hiyo zote zinakaa kwenye temporary memory ambayo ndo tunasema run config. Ukishasema copy run config to startup au do write, maana yake unachukua zile running unaziweka kwenye NVRAM, permanent memory that will be used to boot up when it start up again router ikija kuwaka tena. Mfano ndo nimezisave sasa, umeme ukakatika, niko kwenye examination. Oh, tukaambiwa sasa kulingana na umeme katika tunasubiri dakika kadhaa, ukisharudi tuendelee, au wakafanya backup ya power. Umeme ukirudi, kwa sababu mimi nilisave, nitaendelea pale pale, maana yake nitakuta vitu vyangu kama vilivyokuwepo. Kwa hiyo ukiwa unafanya practical, zingatia kusave. Kwa hiyo usiseme na save mwishoni. Zingatia pia hiyo ya show running, kwa sababu ni command utakuja kuitumia ili kuonyesha configuration zako uzisave kwenye text file. Nadhani tumeelewana.
Ndiyo, tumekuelewa.
Okay. Kama ni hivyo basi tufanye. Tutatumia jina la R1 kwenye switch. Kwenye switch naomba nitafanya relay. Switch tutafanya relay ili tukimbizane na muda. Kwenye switch nitafanya relay. Nitafanya hii switch iliyoko hapa, lakini wewe ukipata muda wako tengeneza ki mode kama ki structure kama hichi, japokuwa hii nitashare. Ila nikumbuke kama una packet tracer ya zamani nikishare hii hautaweza kufungua. Kwa hiyo nitaishare tu uendelee, mimi sitaendelea pale kwenye switch, nitafanya kwenye relay ili tufanye tushare laza zote mbili. Okay. Kwa hiyo kwenye R1 tutaconfigure R1 domain name yetu tutaita network group group.co.tz, alafu username tutasema net group, password tutatumia pia net group. Ngoja niandike hivi. Sawa. Password zetu, enable password, enable secret I mean password tutatumia net group hivyo hivyo, alafu enable secret tutatumia net group but tutachange, tutapeleka kwenye net group 1. Ni vizuri ukawa unaandika vitu utakavyofanya kabla hujaanza kufanya ili iwe rahisi ku follow up. Haya, baada ya hapo tutatengeneza banner motd, banner motd ambao tutatengeneza kwamba only authorized access allowed. Alafu tutatengeneza, tutasave, tuta checklist, alafu tutaona. Haya, twende kwenye router. Nadhani router nilishaifungua, wote tunaona hapa eh?
Ndio.
Naanza kwenda, tunaandika enable kwenda kwenye configuration, kwenye privilege mode. Naweza nika show running. Naruhusiwa kushow. Kuna utaziona zipo running. Kwa hiyo unasemaga save configuration zako ndio hichi, una show run, una copy haya. Umeona? Kwa hapa hamna chochote ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa tutasema config terminal. Kishafanya configuration terminal, nitasema sasa Host name kwa ajili ya kubadilisha name R1. Tayari imeshabadilika. So umeona kulia huko eh?
Mm.
I mean kushoto imeshabadilika.
Naona.
Sasa assume ili tuelewane, mimi napenda tufanye hivi tuelewane.
Ndio.
Assume sija save alafu umeme umekatika. Manake hamna kilichojisave. Ikajireboot. Si umeona na boot eh?
Ndio.
Wote tunaona na boot.
Ndio.
Umeme umekatika, nilikuwa nimefanya configuration. So umeona imeanza mwanzoni kabisa. Do you want to initial configuration kama mnapokumbuka hapo. Maana yake lile jina limepotea. Nikisema no, unaona limerudi router ya kawaida. Kwa hiyo nimepoteza kila kitu. Na ndio maana umuhimu wa kufanyaje? Wa kusave. So, tutaenda enable, nimefanya vile tuelewane, config terminal. Alafu nitasema host name R1, do write au do copy running config startup config. Naweza nikafanya hivyo au nikaenda kwenye privilege nikasema write au write memory, zote ni the same, au copy running config startup config, zote ni the same, zote zinafanya kitu kile kile. Baada ya hapo nitasema config terminal. Tumesema tusecure password, kwa hiyo tutengeneze kwanza, tuna secure kutoka kwenye user kwenda kwenye privilege. Kwa hiyo tutasema enable password. Sasa yule ile swali utaangalia hapa vizuri, tutasema net group enable secret. Ukiangalia sasa, angalia message itakao kuja. Umeona hapa anasema the enable secret you have chosen is the same as your enable password. This is not recommended. Re-enter the enable secret. Sorry. Hiyo ndio ile maana nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo tutaibadilisha, tutaweka moja. Sasa maana yake ni nini? Hata ukazia tulivyo configure hizi mbili, ukija kuingia usije ukajaribu kutumia enable password, itakukatalia. Unabidi utumie enable secret kwa sababu secret is more superior to enable password. Sasa basi, baada ya hapo tutaconfigure tuangalie kitu hapa, show running. Ukishow running, nataka muende kwenye hichi kitu nime highlight. Kama wote mnapaona, naombeni mniambie tunapaona.
Napaona.
Sasa umeona sasa hichi kitu enable secret, umeona ilivyokaa?
Tunapaona, tunapaona.
Hamna atakayejua hii. Very encrypted. Lakini angalia enable password iko kama ilivyo. Sawa? Eh? Iko kama ilivyo.
Ndio.
Sasa that is risk. Very high risk. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tunatakiwa kuzi-encrypt kwa kusema config terminal, ndio ile neno service password encryption. Nikiencrypt hivi nikasema do show run. Sasa hivi umeona ile password imeencryptiwa. Imeencryptiwa ndio, though sio secured kama ilivyo secret, lakini utaona ni 08 sijui F4 tofauti na ile neno net group. Umeelewana?
Hapo jaribu kurudia hapo, sijaelewa.
Ukiangalia hapa mwanzoni hapa. Umeona hapa eh?
Eh.
Ukiangalia enable secret ilikuwa very secured, yani imeencryptiwa, yani hatuelewi na tuliandika tu neno enable nani net group 1, lakini umeona ilivyokaa, hamna mtu anaweza akajua. Ila angalia kwenye password palivyo uchi, yani tumeandika net group tunaona kama ilivyo. Sasa kwenye network unatakiwa kuisecure, ila hii usije ukafanya kwenye mtihani. Kwenye mtihani ukifanya watu wana chochote unless wamekwambia, unless umeambiwa. Narudia tena, unless umeambiwa usecure password. Ila ukiifanya hawataona enable password yako ni ipi, wanatakaga waone. Ndio maana tunatumia password, hatutumii secret. Kwa hiyo ukitumia password unaiona kama ilivyo, wanajua kabisa kweli huyu aliambiwa aweke password NIT, kweli ameweka NIT, ameambiwa aweke UDOM, ameweka UDOM au UDSM au whatever the chuo. Mimi naomba tataja tu NIT kwa sababu ndo tuna practical yake. Kwa hiyo wale wa vyuo vingine tusianze kuhisi vibaya. Haya, hapa sasa kaka uliouliza swali, ukija ukiencrypt ukaandika sasa service password encryption, hii command hapa,
Sorry, somebody Masunga. Tunaomba Masunga azime mic.
ukisha configure sasa hapa service password. Asante kaka, asante sana kwa kukumbusha, mimi kwa hata sioni service password encryption. Ukisha enable tu una encrypt ile password ya Password inakuwa inafichwa. Umeona? Enable password 7 ambayo ni 082F49 ngapi? Sasa hivi imeencryptiwa, haiko tena kama ilivyo net group, lakini at least iko kwenye encrypted. Japokuwa hii ni weak sana. Hii unaweza ukai
Decide.
crack very easy. Yani very easy. Ukiingia tu hapa Cisco password encryption nini, kile kidude kinafanya kazi kweli au ndio ni? Umeona eh? Nikiweka hapa ile password yangu nika submit. Umeona imeniletea? Si umeona?
Ya, nimeona.
Hivi ni very easy, lakini at least sasa mpaka mtu ajue kweli inaweza kucrackiwa kama hivyo. Ile ya service password ni nyepesi. Lakini tunaambiwa encrypt kwa sababu kuna maana unakuta umetumia hizo password. Ila ukienda tu kwenye online ukaandika Cisco password nani 7 type 7 crack, inakuja tu ukipaste hapa tu. Ukisubmit inakuletea jibu lako hapa ni nini. Tofauti na ile secret. Secret huwezi fanya hiyo kitu. So hiyo ndio encryption. Kidogo ime encrypt. Mwenye swali? Haya. Ehe. Baada ya kufanya hivyo sasa tuta nani? Tuta configure domain. Nasema IP domain name. Tumesema ni net, tumesemaje? Network group, Network group.cgo.tz.
Sema net group.
Hapo tayari. Yaani umemaliza. Baada ya hapo unataka configure nani? Banner. Utasema banner mode. Sasa banner mode D unaandika kwa mfano only authorized access, unaweka hichi kialama. Sawa? Unaweka only authorized access allowed. Unakifunga. Ukiita tu imeisha. Nikisema do show running, kwanza nitaona ile domain hapa. Ndio maana nakwambiaga save configuration zako, ukifika oro utaambiwa show hizi run. Wanakuja kuangalia hivi vitu huku. Kwa usipo show run au show startup config kati ya hizo mbili, usipoonyesha hivi vitu au unaweza ukashangaa umefanya vizuri lakini mtu ameonyesha command, yani labda IP config, unatakiwa kushow run ili waje waone hichi kitu hapa. Ah, umeona bana inapokuja kukaa huko. Wanataka aone, so aone command. Kuna watu unakuta anaandika command. Unakuta kweli anajua lakini ameandika command badala ya kuandika nini ya kushow run. Kwa hiyo hizi
Mr. Jackson, kuna mtu kanyosha mkono hapa. Kuna mtu kanyosha mkono.
Ah, karibu, asante kaka kwa kunikumbusha. Karibu kaka. Karibu ndugu ile nyosha, sijui ni nani.
Na kwenye message kuna mtu katuma message hapo kasema sorry rudia. Sasa sijui ni sehemu gani amesema.
Naomba niende hapo dakika moja, nimekaa huku sijajua ni nani. Okay. Wapi? Kile kikao kiko wapi? Mbona hata sikielewi nimekiweka wapi? Ah, hichi hapa. Kwenye message ya chat hapa tulipo.
Kwenye chat hapo hapo.
Kuna mtu ameuliza, sorry, zile router zipo live au zipo kwenye Cisco Packet Tracer? Router zipi? Zile za kwenye mtihani ni live router. Angalia, kuna video nimetuma pale ya switch, ni ndio switch utakao kutana nayo kule. Yaani ndio ile ndio hivyo hivyo ilivyo. Yaani hata hamna maajabu. Lakini pia kwenye najibu hilo swali. Kwenye nani utakutana na router namna hii. Ila huku unakuta hamna slot. Kwenye practical ni router, yani switch iko kama ilivyo hii. Imefanana hivyo hivyo na kijani chake. Na router iko hivi hivi pia kama ilivyo hii hapa. Lakini hauendi kubonyeza bonyeza kwenye packet tracer, unaweza ukakutana live, ukakutana na packet tracer au live, lakini mara nyingi ni live. Sorry, rudia hapo mkuu. Dakika 43. Sijajua ni wapi. Ule type unaweza ukaandika hapo hapo kitu gani nirudie?
Ameandika kwenye nini?
Ah, enable secret na enable password.
Kwenye enable.
Okay.
Sauti na karuza samanini. Niko sorry, nimehamia hapa kidogo. Okay, kwenye enable secret na enable password nimesema hivi, ukiandika, ukiziconfigure zote mbili, inayotumika ni enable secret, lakini ukiconfigure enable password alafu ukawa huja encrypt, itakuwa empty, yani itakuwa inaonekana, itakuwa uchi, niseme hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, ukishaandika enable password, umeona net group inaonekana kabisa, enable password net group, enable secret net group, ikatukatalia, imetukatalia kwa sababu tumetumia the same. Kwa hiyo tukabadilisha secret, tukaandika enable secret net group 1. Ukishow running utaona vitu vifuatavyo. Utaona secret iko encrypted kwa sababu tayari ni secret, kama neno lake lilivyo ndivyo ilivyo, inakuwa secured. Alafu password imekuja kama ilivyo. Hii hapa ni risk kwenye organization structure way, lakini tusikilizane. Ukiwa kwenye mtihani umeambiwa ufanye uenable password, usije ukatumia secret ukasema wewe unataka kusecure, hawataelewa ulichokiandika. Hata ukiandika neno IT, NIT litaencryptiwa hivi hivi, kwa hawataelewa, unaweza ukakosa marks. Kwa hiyo fuateni maelekezo. Mimi naomba tu ukiwa kwenye practical wakasema tumia secret, well and good. Wasiposema ni password inatumikaga, use the password hii, tumia password kama lilivyo, sawa? Tumia password kama ilivyo na usi encrypt. Tuna encrypt vipi? Ndio nikaja nikaonyesha command ya kuencrypt. Tukasema tunaandika neno service password encryption. Hii zina encrypt only password, so secret. Secret by default iko encrypted. Kwa hiyo only password zinakuwa encrypted. Kwa hiyo sasa ukishaandika ile neno service password encryption, unajikuta kwamba umelazimika kuencrypt ile password. Nikasema hii password ime be encrypted, lakini bado ni nyepesi kucrack. Online tu, ukienda tu online hapa ukaandika Cisco password decryption 7 description ndio yenyewe inakuja hivi. Click ya kwanza kabisa, ikija ukashuka hapa chini ukapaste, kweli iko encrypted, tume encrypt, lakini ni nyepesi sana. Ukisubmit tu inacrackiwa, inakuja hapa hapa sasa hivi. A minute. Kama bando lako linataka kukutoa, unaweza usione vitu. Simuona hapa imekuja. Kwa hiyo hello,
Naam, tunakusikia.
kuna kitu kimetokea kwenye screen yangu nikashindwa kuelewa hapa. Net group hiyo, kwa hiyo inakuwa decrypted. Hiyo ndo nikasema ni kweli tumeisecure, lakini it's very weak. Kwa hiyo kwenye mtihani usitumie neno service password unless umeambiwa. Usitumie, yani narudia, usitumie. Ukiangalia mtihani hapa wa NIT, ukiangalia mtihani wa NIT walisema create username and password. Usije ukatumia neno secret. Yaani hata kwenye username pale na password tunaenda kufanya sasa hivi. Kuna option ya kuweka secret. Tumia password kama ulivyoambiwa. Tumia password kama ulivyoambiwa. Nasisitiza. Tumia password kwa sababu ukitumia neno secret, hii NIT haitaonekana, yataonekana yale madude dude tunayoyaona hapa. Haya, ambako hautatoboa. Tumeelewana? Uliuliza swali? Nadhani tumeelewana. Baada ya hapo tukaconfigure domain. Sasa baada ya domain sasa tunaenda configure, tukaconfigure banner, only authorized user allowed. Nadhani umeona command ya configure banner. Tumeifanya hapa hivi. Hii hapa. Tunaweka delimit mwanzo, tunaweka na mwisho. Baada ya hapo tuna configure username. Tutasema tu neno username, tumesema net group. Sasa ukiandika hivi, ukija option kuna password na secret. Nimesema tena usitumie secret, tumia nini? Password. Password net group. Jamani, kuna watu ni Wakongo, unaweza ukaenda interview labda mfano ya Iga, ukakuta wanakuambia uweke hadi privilege. Unapoweka privilege ya kitu, maana yake unampa yule user access ya kuaccess vitu. Kama ukipata muda, sababu tulisema tusongee sana theory, naomba mjaribu kupitia hizo privilege za user creation kwenye hii. Privilege ni 0 mpaka 15. Ukiwekewa 0 utaishia tu kwenye privilege ya user, yani pale kwenye User mode huwezi kwenda kwenye enable hata ufanyeje. Yaani hata ufanyeje hutaweza kwenda. Ukiwekewa 15 maana yake wewe ni full admin. Kwa hiyo hizo privilege tunaweza tukazisoma. Hazina umuhimu sana, lakini kuna watu watabe wanaekaga kwenye interview zao. Kwa hiyo utaandika tu neno username, net group, password, net group. Umemaliza. Lakini angalizo, kwa sababu kwenye hii lab yetu tuliweka ile service password encryption. Password yoyote itakayokuja baada ya kuandika ile command itakuwa encrypted by default. Yaani hivi, kabla haujaweka service password encryption, ukiweka password itakuwa uchi, ni minja ni minja. Lakini ukishaweka neno, haijalishi pengine popote utakapotumia neno password litakuwa encrypted. Ngoja nionyeshe. Show running. Naomba nitatumia command moja hivi, do show running section username. Hii ina section kweli? Hii hapa. Nimefilter kweli. Tuione. Umeona username? Oh, ngoja nitumie tu ili siwachoshe. Umeona hii hapa? Username net group password imesha be encrypted. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka ile service password ya kwanza encryption. Tumeelewana eh? Ukitaka kunielewa angalia hivi, naitoa no service password encryption. Nikiandika hivi afu nikatengeneza user mwingine, labda username net group 1 password net group 1. Nikasema tena do show running, utaona kabisa sio nini, sio encrypted. Hii hapa. Sasa angalia, nimefanya hivi makusudi ili tuelewane scenario mbili. Unaweza uka na naamini kwamba tutafanya vizuri kwenye hizo practical, tukifika tutaenda kwenye organization huko. Ukiangalia ya kwanza, baada ya kuandika no service password, sio kwamba nili decrypt, iliendelea kuwa encrypted hivyo hivyo, lakini password nyingine yoyote itakayofuata itakuwa unencrypted, itakuwa uchi. Kwa hiyo scenario ya service password iko hivi, kabla sijaiweka password zote ziko uchi. Nikiiweka kama sitaitoa, password zote zitaendelea kuwa encrypted mpaka pale nitakapoitoa. Na nikiitoa zile zilizo encrypted sio kwamba nitaziondoa kwenye encryption, zile zitakazoendelea ndo zitakuwa uchi. Kuna swali? Nimewachanganya.
Tuko sawa.
Na swali, na swali.
Ehe.
Niko na swali. Ehe, hiyo mimi nauliza hiyo username, sawa? Alafu naandika na password kule. Lengo litoe username, alafu ukiandika username ili huku baadaye ikuombe password. Si ndio maana yake?
Exactly, ulichouliza ni exactly kabisa.
Yaani kwa mfano kama mtu anaye
Na naomba nitoe explanation. Umeuliza swali nzuri. Exactly, unachokifikiria ni hivyo. Ukiandika username na password, maana yake nitakapo initiate ku login nikaandika username net group 1, itanitaka password ya net group 1. Nikiwa sijatumia username way, itanitaka tuniweke password enable secret, imeenda. Kwa mfano, tunakumbuka tumeandika enable secret ni net group 1, si ndio? Nikirudi mwanzoni hapa, oh, nimewambia ikikuwekea hii alama, tukumbushane hapa, ikikuwekea hii alama bonyeza control shift 6 utaterminate. Umeona nikiandika neno enable, kwa sababu nimesha enable ile secret, umeona imenitaka niandike password. Kwa hapa nitaandika ile net group 1. Niliandikaje?
Net group.
Net group 1, okay. Hapa nimeshafika. Sawa, lakini ile swali uliuliza kama nimetumia kwenye bana, sasa kwenye username ni kuna way of authenticate user. Hasa ukitumia login ya console, VTY line zile na line na telnet au SSH. Pale sasa unaweza ukaandika neno password kama lilivyo au uka authenticate kwa njia mbili nyingine. Local ambao ndio hicho tulichokifanya ku create user. Hiyo ni local user huyo. Lakini kuna remote user ambao kuna remote server, radius server, TAC server, mnaweza mkawa mmeshayasikia maneno, au kama kuna domain controller inatumika ku control users. Kwa mfano nina Windows Server. Sisi ni IT, nikisema hivi naamini wengi wanafahamu. Kama ufahamu niambie tu. So unafahamu hicho kitu, ulishasikia. Windows Server inatumika kwa organization ku manage Activities za domain control, za domain activities za users, activities nyingi tu unaweza ukamrestrict mtu asifanye kitu. Kwa hiyo nikiconfigure kule user, nikija nikam associate na Cisco device, manake ana uwezo wa kutumia username ya password yake ya domain kutumia kulogin kwenye Cisco. Nisipofanya hivyo naweza nikatumia Radius server. Nisipofanya hivyo naweza nikatumia TAC server, TAC server. Nisipofanya hivyo sasa ndo ninafanya tulichokifanya sisi local, unatengeneza user. Hii user uliotengeneza hapa, ukiangalia kwenye ile swali la NAT, naenda hivi tuelewane. Ukiangalia swali la NAT, huyu user kuna mahali ukisha configure SSH utatakiwa kumruhusu atumie huyu user hapa. Umeelewa? Tutaona kesho. Hii tutaiona kesho. Utatakiwa kumuona kumruhusu amtumie huyu user hapa. Kwa hiyo ndo maana tunatengeneza. Kwa hiyo swali lako lililouliza ni exactly, ukiweka user itakutaka kuweka username na password. Basi tuendelee na configuration. Baada ya configure bana service password encryption, naomba tu configure console. Tutasema line console 0. Ukishaka line console 0 kuna option hapo, weka alama ya ulizo. Kuna option, naomba nizungumzie option mbili. Tatu. Kuna option ya password ambayo utaset password kama password. Kuna option ya login. Hii command usipoiandika hiyo password haitafanya kazi, na unaiandika baada ya kuandika password. Sasa kwenye login kuna vitu viwili. Unaweza usiandike password ukaandika login local, maana yake umemtaka yule user. Tutaona. Alafu kuna access time, hii hapa ya muhimu. Watakwambia set endapo mtu ameacha console cable yake bila kulog out kwa dakika 3 imtoe. Kwa utakachokifanya, tutaanza kuseti password. Tutatumia password yetu net group kama ilivyo, net group 1 ile ya secret naitumia na net group. Baada hapo nitasema neno login. Tutakuwa tumemaliza kwenye console. Kwa hiyo nikisema neno end, nikarudi hapa mwanzoni. Niki enter tu, angalia vitu vifuatavyo. Kwanza imekuja ile banner, only authorized access allowed. Pili, user access verification. Console cable inakuzuia kuingia kwenye user privilege mode. Enable secret au enable password inakuzuia kuingia kwenye privilege mode. Kwa hiyo ina prevent privilege. Console ina prevent user mwanzoni kabisa. Kwa hiyo hapa nitaandika ile net group. Nitakuwa nimeingia kwenye user. Nitaandika neno enable. Itanitaka tena niweke password. Umeona security level? Inakutaka tena uweke password. Sasa password hii ni ile nyingine ya secret ambayo ni net group 1. Net group 1. Imeandika nini? Net ilikuwa ni na a net.
Ilikuwa ni NT group.
Okay.
Mm-mm.
Okay, enable.
NT group ni ya console.
Wewe tuangalie hapa. Hiki hapa. Niki so hiki. Net group 1. Net group 1. Yeah, hii hapa. Sasa ukiwa unafanya hizi practical ni bora utumie password moja. Ukijichanganya tu unaweza kujikuta unaanza kutafuta namna ya kureboot. Japokuwa kwenye packet tracer ni rahisi sana kutoka kuendelea. Ila ni vizuri ukatumia password moja usichanganyikie kama mimi hapa nishachanganyikiwa. Kwa hiyo tutaandika config terminal. Hapo tumeshafanya console, tumeshafanya domain, tumeshafanya banner mode, tumeshaona namna ya kufanya user configurations. Sasa nataka tumruhusu yule user kutumia kwenye console, alafu kwenye router, kwenye basic hizi tutaishia hapa. Kwa hiyo kwenye router tutakachofanya, ndio karibu.
Mimi na swali. Naomba unisaidie hapo, sijaelewa kwenye enable password ya kwenye enable router 1 na kwenye baada ya kuenable. Kuna password mbili hapo umeelezea, sasa sijaelewa vizuri.
Sasa nimesema kuna security. Kwenye security kuna line console, alafu kuna secret enable. Hapo kwenye enable panaweza pakawa pana secret au password, zote hizi. Kwenye hii console password, hii console ukienable tu inamzuia, ina prevent nani, Secure user access mode. Nadhani tunakumbuka zile mode, si ndio? Hichi kialama hapa. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye hichi kialama, mwanzoni kabisa itakutaka uweke password, kwa ndio hii kwenye console. Sasa hapa kwenye console inategemea, je, nimeandika password au nimeandika login local? Kama ni login local nitatumia yule user. Kama ni password nitaandika ile password niliyoiweka pale kwenye console hii hapa. Wakati nafanya configuration hii hapa. Umeona nimeandika hapa eh? Muuliza swali, umeona hapa eh?
Eh, nimeiona.
Ukiandika neno login lazima. Yaani usiandika neno login hiyo password haifanyi kazi. Console haiwi active. So console tu, SSH haiwi active. Hata telnet haiwi active. Na hata ukionyesha zile configuration zako hapa ambazo utaambiwa uzionyeshe kwa ajili ya kukusanya sasa. Mwishoni hapa zinaonekana hii hapa. Line console zero password login. Usipoandika neno login, maana yake unajua kabisa huyu mtu hawezi kulogin. Kwa lazima uspecify login. Kwa hiyo sasa hii inazuia kwenye console, kwenye user. Hii hapa, hii ya pili sasa enable secret. Hii hapa ina secure privilege access mode, ambako sasa ndio tunasema enable password au tunasema enable secret. Hapa sasa uwezi ukatumia eti sijui user sijui nini. Nimekujibu swali lako eh?
Eh, ndio umenijibu.
Ndio, okay. Sasa tumtumie sasa user. Nitabadilisha tu pale kwenye console. Nitasema tena line console 0, alafu nitasema login local. Yaani nimemaliza. Lakini nikishasema login local nataka niweke access timeout. Maana yake ikisema access timeout, maana yake nakutaka ni configure time kama mtu akikaa idle kwa sekunde, kwa dakika ngapi? Nataka tufanye sekunde 30 only ili tu practice wote. Hii ni minutes. 0 minutes and 30 seconds. Hapo tungekaa dakika 30. Manake ukiweka alama ulizo inakuonyesha, nimesema hiyo ni partial help. Ukishaweka kikomando ukaweka alama ulizo inakuwa ni partial help, inakusaidia kujua nini uendelee nacho. Na usihofie kuitumia kwenye mtihani. Fanya tu practice ili uwe speed. Kule kwenye mtihani unaweza ukawa unafahamu, lakini I say si ule muda unaishaje? Sijui kabisa. Yaani unashangaa ukija kwa bado dakika 15 unagundua sijafanya vingi, unajiuliza nilikuwa natumia akili kufanya vitu vidogo au nilizembea kufikiria. Yaani unashindwa kuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tuna practice, tujitahidi na hivi command tuweze kuvipractice ili tuzoee. Practice practice ili kujua nimesahau kitu. Sinatakiwa tu kwenye line console natakiwa kuweka nini? Access time ndio ina configure. Kwa hiyo ni 0 and 30 second. Ngoja tuweke only hata 10 second, tusitumie muda mwingi. Nikiweka hivi alafu simeshasema login local, nika exit kabisa. Nika exit. Kaka yule wa mwanzo ule uliza ile swali la kutumia local. Umeona huyo sasa hivi nataka niweke username eh? Kaka upo?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa nikisema net group 1, ni net group 1. Net group 1 imeingia. Umeona eh? Lakini nimesema kwamba nikikaa sekunde 10 sijaandika password nitoe. Sasa tuhesabu. Sijui zishasogea sogea. Umeona imenitoa eh? Si umeona imenitoa?
Ya, nimeona.
Imenitoa kwa sababu haiko
Okay, kwa kumbe hapo,
ndio ongea.
ukisema login local itakuomba username pamoja na password ya console
Exactly. Ya ile ule configure kule kwenye kule ule configure na wakati una configure username.
kwenye configuration mode
Hii unaweza ukatumia pia kwenye unaweza ukatumia pia kwenye SSH. Kwa itakutaka username na password. Yaani ukishasema tu neno local, aidha ni kwenye console au kwenye SSH au kwenye telnet, itakutaka username na password yake.
ambazo tuliziconfigure kwenye configuration mode.
Exactly kaka, hii hapa. Hii hapa.
Sawa sawa, ila tukiweka tu password then tukaiactivate kwa login, tutakuwa tunatumia password peke yake, haitaomba username.
Umeelewa vizuri kaka, exactly.
Sawa.
Swali jingine, si umeona imenitoa? Hii imenitoa kwa sababu ya hizi sekunde hapa. Kwa kwenye nani? Kwenye huku kwenye mtihani wanaweka, jamani tuzingatie. Umeona hapa anasema set hii hapa. Wote tumeona hichi kialama hichi.
Ndio.
Rangi ya kijani.
Ndio.
Kwenye switch wanasema hivi, lakini kwenye router wanasema vingine, tutaona kesho. Set the session time out to 1 minute and 30 second. Kwa hiyo utaweka 1 minute alafu mbele utaandika sekunde 30. Kwa hiyo dakika moja ikipita, hii nimeandika sekunde 10 ili tuelewane. Unajua ukikiona kitu kinavyotokea na kwa raha.
Okay.
Yeah. Nimefanya hiyo ili tuelewane na nadhani kwa hapa tumesha cover baadhi, tumesha cover hiki, tumesha cover hiki. Kwa hiyo unaweza ukaenda practice NAT, tumesha cover hiki. SSH achana nayo kwa leo. Tumesha cover hiki. Kwa hiyo ukiangalia hichi swali kipengele B tayari mtu na marks zako hapo. Achana na hichi cha SSH kwanza. Aya, kwenye huku tumesha cover hichi, tumesha cover hichi, tumesha cover hichi, tumesha cover hichi SSH na nacho na hichi hapa achana nacho. Tumesha cover na hichi. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwenye swali la kwanza tumeacha vipengele vichache. Hii NTP server tutakuja kuona baadaye, wala tusiwe na haraka. Swali la kwanza almost tunakaribia kulimaliza. Kwa hiyo haupo bure. Umeshaamka. Eh? Karibu. Karibu. Kuna mtu aliita? Tuendelee, si ndio?
Tuendelee.
Tuendelee.
Tujitahidi kuendelea, tuna dakika kama 10 na kadhaa. Tusiwachoshe watu sana. Lakini pia na mimi niweze kuupload hii video. Sina na naweza kaja GB 2 hapa. Alafu ni wifi za bando hizi tutaimbana hapa. Haya, labda nita upload kesho, lakini hata kesho huko. Ikishindikana leo nita upload kesho, lakini nataka nijitahidi iwe leo. Sasa kama tumeshaelewa hivi, hii hapa bado tutafanya. Usione mark ukasema tayari. Kama tumeshafanya hivi, nadhani tumeelewana vizuri kwenye basic za router mpaka hapo. Sasa vya kuzingatia kesho ili tuwe vizuri. Kwanza nawashauri tujikumbusheni subnet. Subnet na variable length subnet mask. Yaani subnetting usipoelewa kuna vitu huamki. Kesho hatutafanya hii SSH ya subnetting unless watu wameweza kufanya subnet na VLAN. Tutakuja kwenye SSH ya subnet, sijui mambo gani ya kuweka access list. Sasa mpaka huko tusome mbali. Kesho tutafanya simple SSH and telnet, lakini pia tutafanya IP configuration za kwenye router na switch bila kufanya subnet yoyote. Alafu another day tutafanya zi subnet na VLAN. Tutakuwa tutapiga concept kidogo ya VLAN hapo hapo. Hata kama tunahitaji practical inabidi tufanye kwanza review kama tulivyofanya leo tu. Tunafanya practical lakini kwa kuelezana. Sijajua kama hii mode nzuri, lakini mtatoa tu option kama kuna namna tubadilishe, mnaweza mkashare. Na baada ya hapo, naam.
Kaka Jason, yaani kwa kweli tunashukuru kwa huduma yako, ila unavyotupeleka yaani wengine hatujawahi kuwa na experience ya vitu kama hivyo, kwa hiyo ni kidogo slow learner. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tunapofanya hivi tufanye review kidogo kabla hatujaingia session nyingine kwa siku ya pili yake.
Yani ile kabla kwa mfano tumekuja kesho tunasema jamani, sasa hii nusu saa hapa tufanye tukumbushane tulivyofanya jana, si ndio?
Ndio.
Good idea. Of course, for teaching way hiyo ni mandatory way. Ni nzuri sana ya kufanya recap. Yaani kikao chochote uweze kuingia hata kikao tu chenyewe. Uweze kuingia kingine hujafanya recap. Umenikumbusha vema na kesho nitazingatia nisisahau. Tuombe tu afya na uzima. Sawa eh?
Nashukuru sana kunielewa.
Lakini sasa tunaenda kumalizia. So tusiagane hapo sasa hivi watu wasianze ku left. Naomba sasa tufanye kwenye switch. Tusikilizane. Video nimeituma pale inaonyesha physical. Wote mnaona screen yangu eh?
Ndio.
Ehe. Nadhani sasa hivi inaonekana tofauti. Kwenye switch kabla huja connect unatakiwa kuangalia device yako, device manager yako. Kuna port pale inakaaga. Naomba tuzingatie hili. Utabonyeza window utaandika device. Sasa mimi kuandikaga hivi nachoka. Device manager kuandika hivi naona uongo. Ukifanya hivi uko sawa. Lakini mimi nabonyezaga window X itakuja vitu vingi, nitatafuta device manager hapa. Kama huoni naomba uniambie. Tuna click. Switch yangu iko on, nishaiwasha muda mrefu ili isisumbue kwenye kubuti. Angalia hapa port comport LP na LPT. Hichi kitu ni cha muhimu sana. Ili unaangalia hapa. Kama utakuta tano, zijue kabisa ni zipi zipo, ili unapo kabla hujachomeka cable, nasisitiza ukiwa kwenye read na ile console nimeishia kwenye video pale, kabla hujaichomeka USB kwenye kompyuta yako, angalia kwanza comport ni zipi, au kama imechomekwa ichomoe, afu angalia, afu irudishe, au iache pale, wakati unachomoa utaona inayotoka hivi. Kwa hiyo nitachomeka port yangu, nikichomeka USB zile device zita refresh. Zikirefresh, angalia vizuri, utaona kuna port imeongezeka hapa, si ni kweli?
Ndio.
Wote tunaona eh? Kama uoni, naomba useme sioni kabla sijaendelea. Natoa to observe, hiyo port namba 4 itatoka.
Mimi nitaangalia video, mi sioni, yani nasikiza sauti yako.
Okay, ukichomoa utaona imetoka, ukirudisha inarudi. Yani jamani, ni washauri kwenye written jitahidi wewe sasa. Ukifika kwenye practical hakikisha hichi kitu unaangalia. Usipoona hii port autoboy, hii port isipo, ukikosea utoboi. Na unaweza unajua kuna yani sijui kwenye mtandao na nini, kuna favor inaingia tu, unajikuta unasema Mungu wangu ni kitu gani unapotea hivi, kwa tuna discuss vipi tena kule, mambo yanakuwa magumu. Haya, kwa hiyo cha kufanya hapa, unachotakiwa kukifanya sasa, unachotakiwa kukifanya uta nani ukishaiona sasa uta search PuTTY. By the way ni inaitwa PuTTY, lakini tutamke hivyo inavyoitwa PuTTY. Utaiclick, utafungua. Ukifungua kuna nyingine zitakuja na default inafungukia inapotaka yenyewe. Hakikisha umerudisha kwenye serial. Yaani hakikisha uko kwenye serial. Ukiwa kwenye serial itakuja comport namba 1. Utafuta ile moja, utaandika ile 4 ulioiona kwa sababu ndio inayowasiliana na switch yako ama router yako. Unaweza ukaiona 4 kwenye switch, kwa wakati mmoja kuweka router ukashangaa umeona 6. Fanya hicho unachokiona. Umeelewana eh? Utabonyeza open. Ukifungua, nimesema tena hata kwenye video, inaweza ikaja hivi ukaona kama hey, mbona sioni kitu. Bonyeza enter, itakuja. Hii tayari tuko kwenye switch live, niwaambie tu kweli, hiyo ni switch live. Kwa hiyo naweza kusema sasa, naomba tufanye zile recap faster, tumeshailongea sana. Enable config terminal, naomba dakika moja ni sorry, kama again, kama kuna swali nasikia kama kuna mtu anaongea, sema nasi tuzungumze. Naomba ni change appearance hapa ili muone vizuri hasa. Naomba ni change appearance hapa ili muone vizuri. Sitantoa. Ah. Hapo si mnaona eh?
Yeah, tunaona vizuri.
Au hiyo color hiyo nayo ni inakera, tubadilishe color. Kama mnaona vizuri.
Tunaona vizuri.
Kwa hapa nasema ndio madam, karibu.
Johnson, asante. Mimi nilikuwa nauliza hivi, maana mimi nimechelewa chelewa kuingia. Yaani ulivyoonyesha hapa jinsi ulivyoingia kwenye switch ndo utakavyoingia kwenye router hivyo hivyo.
Exactly.
Ndio.
Yaani kwenye reel, si ndio?
Yaani mimi nilikuwa sijui yani jinsi ya kuingia huko kwenye PuTTY sijui nini, lakini nimechelewa. Yaani nimekuta unaelezea hii ya kuingia kwenye nani, kwenye switch. Yaani ulivyoingia kwenye switch ndo unavyoingia na kwenye router hivyo hivyo.
Ah, ndio madam, kwenye hatujafanya router kwa sababu mimi na switch tu hapa nyumbani. Lakini router tumeifanyia kwenye hii simulation hapa. Hii hapa.
Ah, hamna.
Ehe. Ila ulichokiuliza uko sahihi kwamba hata router utafanya hivyo hivyo. So umeona nilivyokuwa ninaangalia port ile?
Eh, nimeona umeingia kwanza kwenye device manager, umetoka kwenye device manager. Ulivyoingia kwenye device manager ukaenda kuangalia pale kwenye port. Ukichomeka port inaonekana ile port ambayo umeichomeka. Ukichomoa inaondoka. Kwa hiyo unaikalili hiyo port alafu ndio unaenda kufungua port, unaweka kwenye serial unaandika ile port. Alafu unafanyaje?
Exactly. Sasa ukifungua inaweza ikawa inaonyesha kama blank, unabonyeza enter itakupa option. Sasa kwenye option
Kwa hiyo ukishaandika ile port ambayo umeiona kule ambayo ndio port yako, alafu upo kwenye serial unabonyeza okay au?
Yeah, exactly. Ngoja nikate. Themanini ili tuende wote kwa pamoja, tusiachane, ndio maana tuko hapa tuna discuss. Kwa hiyo mtu yote aulize swali. So unaona hapa nimepata ni 4.
Eh,
Umeona ile neno open?
ndio,
Nikibonyeza itakuja hivi. Sasa ukifunguka inaweza ikaja hivyo. Umeona ni blank.
ndio.
Isikupe wasiwasi, wewe bonyeza enter tu.
Mm.
Oho, na imenigomea.
haya sasa. Mambo gani? Mambo gani?
Bwana Johnson,
Naam.
Fungua nani nini ile task manager, huenda labda ina run kwa.
Hivyo. Ngoja. Kwa na wewe ukifika kwenye mtihani ukaona uioni, usipanic. Angalia task manager kama kuna vitu vina run, refresh, lakini pia unaweza uka disconnect uka connect upya.
Mm.
Sasa ikianza itaanzia hapa. Nimesema ukikosea hivyo bonyeza win shift control 6. Hata ukiwa kwenye mtihani ukikosea bonyeza tu shift control nini. Kwa hiyo itakuja hivi. Kwa hiyo utasema enable, naomba niende faster kidogo. Config terminal host name s1 do write. Kumbuka kusave, nimesema tena. Nadhani tume practice tukaona kwa nini usipo save nini kinatokea. Ukasema username, kabla username tunasema enable password, enable password net group enable secret net group 1. Alafu utasema bana mode. Sasa nataka nitengeneze tofauti kidogo. Mbona nimeenter, unaruhusiwa kufanya hivyo. Nataka niachie space. Naweka maalama maalama alafu naacha tena space ndo naandika hapa only authorized. Mbona nimechanganya? Watch your step. Nimesema ukiweka delimiter nyingine haikuruhusu kufunga, unajikuta tu unaweka maalama. Unaona kama mimi nimeweka maalama hapa. Nikija kuweka kufunga hapa ndo nimefunga. Kwa hiyo ulioanza nayo lazima umalize nayo. Kwa sasa hivi utakuja kuona manyota nyota yanaonekana alafu ndio inakaa katikati. Unapendezesha tu bana mode yako, sio lazima. Tumeshafanya kule, sasa hivi tunafanya mbombe za kumalizia. Kwa hiyo baada ya hapo tutasema username nani? Username net group password net password net group 1. Naomba nitumie password moja, net group 1 net group 1. Alafu utasema line console 0 login local, naomba nitumie hii access time timeout nitatumia ni 1 minute and 30 seconds. Exit. Ukishaandika login local, hamna haja ya kuandika ile login, inakubali tu yenyewe. Baada ya hapo nitasema user service service password encryption, nita do write. Kumbuka kusave ndugu yangu. Nita configure domain IP domain name network group.co.tz do write. Baada ya hapo tumeacha nini? Mshana. Kwa maelezo unajua maelezo yanakuwa mengi, lakini kuja kufanya ni dakika chache tu. Tumeacha nini? Hakuna, si ndio?
Hakuna.
Niki end, nika exit. Angalia, umeona ile nani imewekwa kwenye nyota nyota, afu yenyewe ndio ikakaa kati hapo. Ila unaweza ukaacha space space pia ukaisaidia pia, yaani yote yanawezekana. Kwa hapa nitasema net group 1 enable, itataka tena niweke password net group 1.
Kwa hiyo sasa hapo nimeshamaliza. Sasa nataka nionyeshe kitu. Kwanza kuna swali hapo, actually nilikuwa tunafanya ile tukufanya kwenye router, maelezo mengi ndio mafupi hivi. Kuna swali kama haujaelewa kutoka tumeanza? Kama uliingia katikati usijali, video itakufaa kabisa. Kuna swali? Kama hamna, ukiambiwa sasa usave configuration, baada ya kufanya ma configuration tu unafanya tu show running. Tusikilizane, hichi ndio kitu tunafungia, kwa sababu tuna practice kwa namna ya mtihani, sio ya kunani. Tunafanya kwa kuelewa, lakini pia kwa mtihani. Uta show run, utakuja kuanzia ulipoanzia hapa pale ulipoanza kuandika neno show run hapa, si umepona? Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Utashusha hadi chini. Sasa kuna muda nakutana na mouse inakugomea kama hii ya kwangu ilivyofanya hapa, lakini ukiona inagoma unaweza ukakopi. Sasa usi left click, right click, copy tu. But yani nimetoka kwenye kile ninachotaka kusema. Usi right click, left click. Alafu kisha left click, left click, so right click, left click. Utakuja hapa kwenye notepad. Sasa sijajua notepad gani utakuwa unatumia muda huo, lakini wengi tunakutana na ile notepad ya kawaida hii. Utaandika, ni vizuri unless kama utatofautisha, lakini kama ni single una save kwenye namba yako, unaweza ukaandika switch alafu ukaweka vialama hivi ukapaste. Sawa? Pale, nenda pale ulipoishia kaendelee chini, yaani mpaka ukopi vyote, usiache hata kimoja. Sawa?
Ndio.
Inaweza ikakugomea mouse kushuka, yani ikashuka nusu nusu. Kwa angalia ulipoishia ni wapi pale, kakopi. Kwa mfano mimi nakopi tu vichache hapa, siendelee sana. Uta left click, kumbuka uki right click itakupanikisha. Umeona ni right click na paste eh? Umeona? Kwa itakupanikisha, kuona left click. Ukisha paste ukamaliza vyote umepaste, uta save. Sasa kabla huja save itakutaka siweke labda za hizo za switch. Utaweka mbele kidogo, weka tena vialama, andika router. Sawa? Ukishaandika router, njoo tena vizuri kwenye router zako zile. Eh? Tutumie hii. Oh, tutumie. Hey. Inaanza kuumana huku, niliandika ni Buka net group one.
NT group.
Ah. Hello.
Hiyo uliandika NT group.
Username.
Username ni net group. Alafu sasa ilikuwa NT group.
Mgomea. Haya, ikikugomea packet tracer ni rahisi. Sawa, tusikilizane. Kila kitu kinakuja kwa sababu, inawezekana imegoma tufanye hivi. Packet tracer ni rahisi sana ikikugomea. Ukija hapo, ukifungua hivi, rudi hapo, mbona inaenda direct kuna yenyewe. Umeona hapa eh? Nikija hapa kwenye
Configuration.
napaona tena sasa. Kwenye configuration nikibonyeza kwa mfano RIP au static au interface. Umeona huku chini imeshaenda kwenye interface eh?
Ndio.
Nikirudi tu kwenye console inakuwa niko kwenye interface. Umeona? Umeona? Si nimesahau password.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu hiyo sasa, ya kumbe tuliweka sekunde kadhaa. Oh my lord, I wonder. Haya, ngoja nibadilishe. Sasa ngoja nibadilishe hapa tuteseka. Acha tubadilishe tutese hapa sasa hivi. 1 minute and 30.
Nimeshasahau kama nilikuwa tunafanya zoezi. Kwa umeona namna ya kubypass, actually kubypass hata ukisahau unaweza ukaniambia tu tukakumbushana. Kubypass kwenye packet tracer ni rahisi, lakini kwenye real lazima uboot. Lazima uboot kabisa. Kwa show run pia za switch za router yangu. Nitakuja kucopy kuanzia labda hapa. Nitakopi vile vile. Kumbuka ku left click, ku right click hapo unaweza ukapanic. Ah ya, haijakopi. Kwenye packet tracer nataka tena nifanye vingine nini? Mambo haya yachelewi bana. Kwenye packet tracer nataka ni copy.
Control C hiyo.
Au control C au copy. Ukicontrol C kwenye packet tracer una terminate level. Kwa mfano hapa
Una terminate, una terminate kila kitu unafanya unarudi mwanzo.
nikifanya hivi na terminate. Kwa hiyo una mark alafu unafanya hivi una copy hapa. Ukiwa kwenye packet tracer, lakini kwenye kule usifanye hivi. Kule left click tu ndugu yangu. Kwa hizo tayari nitasave kwa registration number yangu. Sasa registration utaambiwa usave kwenye registration. Kuna namna ukiandika dot dot zitakataa. Unaweza
Natumia underscore.
ukatumia P S R S sijui hivi underscore hivi nakubali?
Underscore.
Ah, hivi nini?
Underscore nakubali.
Hii nini hichi?
Hiyo ni slash.
Hii itakata underscore.
Underscore kile kim hicho.
Forward.
Ukisave inasevika vizuri. Kwa hiyo ukiwekea kwenye flash yako tayari umemaliza kazi yako. Nadhani tumefanya vitu pia namna ya kufanya kwenye real environment na naamini wote tumeelewa kwa tulichokifanya leo.
Sahihi.
Hello? Hapa ni stop sharing alafu tuongee sasa mengine.
Tumekupata vizuri.
Naamini tumeelewana.
Ya, tumeelewana vizuri hapa.
Nashukuru sana. Nitashare video hii, naomba ni stop na video yenyewe.